Godbless, kauli yako ama ulichokisema kuhusu bodaboda kimeleta mjadala mkubwa na watu wakatafsiri kwa namna tofauti tofauti. Labda tuanzie hapo. Hili limekupa shida yoyote ama limefanya wewe pengine ukae utafakari upya ulichokisema?
Labda niseme halijanipa hofu yoyote, na nafikiri hiyo kauli nitairudia hapa kwamba kazi ya bodaboda sio ajira, bodaboda sio public transport, bodaboda ni umaskini, ni umaskini mkubwa. Kuendesha bodaboda inaleta ufukara, kuendesha bodaboda inaleta maradhi, kuendesha bodaboda imesababisha ajali nyingi, watu wamekatwa miguu, watu wameumia. Kuendesha bodaboda imesababisha vifo vingi sana, vingi sana. Toka nimetoa hii kauli, idadi ya watu waliokufa kwa bodaboda ama kupata ajali nilionao mpaka leo ni zaidi ya 20. Kwa hiyo umaskini na ufukara kwa mujibu wa neno la Mungu ni laana, na sitafuta hii kauli, nitaendelea kusema kwamba umaskini laana, na anayefikiri umaskini ni jambo jema na jambo la sifa aendelee kuhubiri, lakini kazi hii ni kazi ngumu sana yenye mateso mengi sana. Ni kazi imenyima vijana nafasi ya kutunza familia zao na kulea familia zao. Ni kazi ambayo baada ya miaka 20 kutoka leo vijana wote wanaoendesha bodaboda wataumwa vifua, wataumwa macho, wataumwa migongo, wataumwa viuno na watakufa. Ni kazi ambayo hata life insurance hawezi kwa kazi hiyo, hakuna hata bima inaweza ikampa mtu life insurance. Ni kazi ambayo imeleta majonzi makubwa sana na mateso makubwa sana. Kwa option ya kuifanya bodaboda kuwa option ya usafirishaji, maana yake ni kwamba taifa limefeli katika kutengeneza miundombinu ya usafirishaji ambayo haina riski kubwa ya kuumiza watu, kuua watu na kutesa watu.
Sawa sawa. Godbless, ulichokisema sasa inawezekana labda ni namna ya kuwasilisha mtazamo wako, lakini ulichokisema kimeleta mgawanyiko wa hisia na hata wahusika wenyewe wakapokea kwa namna tofauti. Wapo wengine walikuelewa, lakini wapo ambao hawakukuelewa walichokuwa wanamaanisha na wakaona kama ilikuwa ni kuwaudhi, wengine wakakutaka uombe radhi.
Labda niseme kitu kimoja, labda niseme kitu kimoja. Walinielewa, walinielewa, hainipi shida hata kidogo, kwa sababu ninafahamu kwamba watani wetu katika siasa wanajaribu kufanya spinning, na sishtuki kwa nini wanafanya spinning, kwa sababu wanafahamu hichi nachokisema bodaboda wakikielewa, maana yake wataanza kudai ajira nzuri, wataanza kudai ustawi mzuri wa maisha yao, wataanza kudemandi serikali ifikirie kuhusu maisha na mustakabali wa future zao, kwa sababu kazi wanazozifanya haziwezi kugarantii hata retirement yao katika miaka wakifika miaka 40 mpaka miaka 50.
Hii haijakupa shida?
Na ni kazi ambayo inawaletea shida, wanakufa kweli kweli, wanakufa sana, wanaumia sana. Kwa actually nilivyoona CCM wanafanya hizi organization za kuwaambia, nafahamu vijana wote. Kwa mfano ukiangalia yule kijana aliyetoa tamko Arusha, ni kijana ambaye kabla sijaja alikuwa anazunguka mitaani akiwaambia wananchi wa madereva bodaboda wala wasije kunipokea KIA, na kwamba wakija kunipokea KIA serikali itanyosha mkono dhidi yao. Sasa mtu kama huyo akija akafanya spinning, akasaidiwa kufanya spinning ama akawa funded kufanya spinning ya maneno ambayo nawatetea mimi, nawatetea wao waweze kupata maisha bora, siwezi kushangaa yule mtu labda waliotoa tamko Tanga ameshawahi kufanya kazi na katibu wa UVCCM taifa, wakati katibu wa UVCCM akiwa DC Arusha.
Lakini Lakini
Kwa mimi sio mjinga sana, ninajua nani anaorganize hizi kelele na najua kwa nini wanaorganize. Kimsingi naomba nirudie, kimsingi huwezi kuorganize.
God bless hayo unayoyasema.
Ni hatari sana hata hawa vijana kuingizwa katika, ama watu wa madereva bodaboda kuingizwa katika msingi wa aina hii kwamba kuna mtu anasema kazi hii ni mbaya, kuna mtu anasema kazi hii haina ujira, kazi hii haina pension, kuna mtu anasema huu sio usafirishaji, hii sio kazi ya usafirishaji.
Ndio.
Pikipiki haiwezi kuwa public transport. Never.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.